Niko hapa katika tukio hili kubwa ambayo kwetu sisi ni la mshangazo kwa sababu hatujawahi kuona matukio makubwa kama haya katika eneo langu, katika jimbo la Kibaha Vijijini, katika kata ya Magindu na kijiji cha Lukenge. Tumepokea taarifa hii ya masikitiko makubwa kwamba kuna mwenzetu mmoja hapa, mwananchi wangu mmoja amefariki, na kufariki kwake amepigwa mkuki na baadhi ya wafugaji, na polisi wapo, tumeongea na askari wetu wapo, wanaendelea na msako mkali kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamehusika na swala hili wanakamatwa ili hatua za kisheria zichukuliwe. Lakini niseme tu kama mbunge wa jimbo hili la Kibaha Vijijini, nimepokea tatizo hili, nimetokea tukio hili, nimelipokea tukio hili kwa masikitiko makubwa sana, kuona kwamba sasa amani inapotea, na hatujazoea kuona katika jimbo hili amani kupotea au kutoweka katika namna moja au nyingine. Lakini sasa hii ni viashiria vimeanza, lakini sasa limetokea matukio, naamini kwamba sasa hali hii ya amani sio nzuri, kufikia hatua mpaka mauaji kama haya na mwanadamu kumuua mwanadamu mwenzio pasipokuwa na sababu ya msingi. Mimi nalilani vikali jambo hili na nasisitiza tu kwamba polisi waendelee na msako huo, na wale wote ambao wamehusika basi wakamatwe na hatua za kisheria zichukuliwe. Ili madhara makubwa, kwa sababu kuna wakulima leo wanahitaji kwenda kulima lakini wanashindwa kutokana na tatizo hili. Ni mama wako hapa mitaani wanakwenda kuchota maji lakini wanashindwa kwa sababu uoga ambao umeingia baada ya kuona watu wanapata madhara kama hayo. Na kama mnavyojua, mwenyekiti wetu wa kijiji hichi amepigwa na amevunjika mkono, mtendaji wetu wa kijiji amepigwa marungu na usoni na amepasuliwa, amepelekwa hospitali na ameshonwa. Kwa mimi nalilani vikali tu jambo hili, nisingependa kuona linaendelea. Kwa hiyo nawaomba tu wafugaji wasichukue sheria mkononi. Sheria zipo, mahakama zipo, askari wapo, na wakulima vile vile wasichukue sheria mkononi. Jambo hili tunalilani vikali na mara nyingi tunasema katika jimbo letu, nisingependa kuona mwananchi anachukua sheria mkononi, kwa sababu iko siku itatokea, unaweza ukaua, na leo limetokea. Nimelisema sana katika jimbo, unaweza ukachukua sheria mkononi ukaua mtu, na leo limetokea jambo hili ambalo tushalisema siku nyingi sana. Kwa hiyo niendelee kusema kwa mimi nalilani vikali sana swala hili. Hayo tumepoteza raia mmoja, lakini mwingine ndo hayo ambayo tumeyazungumza kwamba watu wengine wanashindwa kufanya shughuli zao za kiuchumi sasa, na kama unavyoona watu wote wako kijijini hapa wanashindwa kuelewa na hawajielewi nini cha kufanya mpaka sasa hivi. Wanaona kiza kwa sababu haki wanaona kama itendeke, wakulima wanaona kama wanaonewa, lakini tunajaribu kuongea nao kuwaelimisha kwamba haki lazima itendeke. Mahakama ni chombo ambacho kipo, askari wapo, na mahakama ni chombo ambacho kinafuata sheria. Kubwa ni kuangalia hatua gani za kisheria za kuchukua. Nichukue pongeza tu DC na ameweza kuja huku na kusimamia swala hili. Kwa hiyo tuone hatua gani nyingine zitachukuliwa. DC nadhani anafanya kazi yake vizuri sana.